Tusaidie na utuongoze katika yote tutakayotendeka hapa chini ya mkono wako. Bariki neno lako ambalo litakalotolewa, bariki watakaosikia, kwa utukufu wa jina la Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen.
Tufungue kitabu cha Isaya
Let's open our Bible in Isaiah
sura yake ya 9 na mstari ule wa 6.
chapter 9, verse 6.
Tunasoma: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Amen.
Amen.
Ulimwengu mzima kwa leo
The world in general today
unasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
is celebrating the birth of Jesus Christ.
Na sisi leo
And for us today,
tuko hapa kwa ajili ya furaha
we are here for that joy
ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
and the celebration of the birth of Jesus Christ.
Sasa jioni ya leo
So this evening,
tutasema tu majina 4 ambayo nabii alisema hapa.
we'll be talking about the four names that the prophet talked about it.
Kabla hajazaliwa,
Before he is born,
Mungu alimuonyesha Isaya nabii,
God has shown Isaiah the prophet,
akamwambia kwamba
and he told him that
kutazaliwa mtoto mwanamume,
a boy will be born,
na huyo mtoto
and that boy
atakuwa na majina 4.
is going to have four names.
Jina la kwanza ni Mshauri wa Ajabu,
The first name, the Wonderful Counselor,
ni Mungu mwenye nguvu,
the Mighty God,
Baba wa milele,
Everlasting Father, and the Prince of Peace.
Mfalme wa Amani. Kabla hajazaliwa, Mungu akaonyesha.
Before he was born, God shows that to the prophet.
Baada ya miaka 700
And after 700 years later, this has become true.
yakatimia, Yesu akazaliwa.
Jesus was born.
Kwa hiyo nitasema majina mawili tu
Therefore, depending on the time, I'll be just talking about two names.
kwa sababu ya kukomboa muda wetu.
That's because of the time.
Jina la kwanza, Mshauri wa Ajabu.
The first name, the Wonderful Counselor.
Yesu ni mshauri wa ajabu
Jesus is a wonderful counselor
kwa sababu anashauria watu
because he advises people
kuacha mabaya,
to not do bad things and do what is good.
kutenda mema. Na ndivyo walivyo
And that's how he is.
wote walio ndani ya Yesu
For those who are in Jesus Christ, they are good counselors
ni washauri, kwa sababu wanashauriana
because they are counseling each other to do better, and they don't do what is not good or what allowed.
kufanya mema, kuacha mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Hallelujah.
Sisi wote tulio hapa
All of us here, as a Christians
kama Wakristo ambao wanamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, sote ni washauri tena wa ajabu.
who accepted Jesus Christ as our Savior of our lives, we are good counselors and wonderful counselors.
Kwa hiyo unaposhauriwa
Therefore, when you got advices,
na Mkristo mwenzio,
you got advice from another Christian,
usifanye moyo kuwa mgumu.
don't make your heart too hard.
Tukisoma Waebrania
If you will read the book of Hebrews,
sura ya 3 mstari wa 15,
chapter 3, and the verse 15, God says,
Mungu anasema unaposikia sauti ya Bwana
when you listen to the voice of God, don't make your heart too hard to understand.
usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima tukubali ushauri,
Let it be easy and nice to accept the advices.
tusiwe wagumu,
Don't be hard to accept advices.
tusiweke mioyo yetu kuwa migumu,
Don't make your heart too hard to understand and accept advices.
kwa sababu watu wengi mioyo yao ni migumu sana.
Because too many people are very hard to understand and accept advices.
Wanaposhauriwa anachukua yule anamshauria kuwa kama adui,
When they are counseled, they take the one who's advising them like an enemy.
lakini mtu anapokushauria
But when somebody advises you, that means he loves you.
yule mtu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana tuko hapa ni kwa sababu ya upendo na kwa sababu tunapendana.
That's why we are here. Because of that love. Because we love one another.
Walio ndani ya Yesu wanapendana kwa sababu Yesu ndiye alianza kutupenda sisi,
For those who are in Jesus Christ, they love one another. Because God is the one who has shown that love for us.
na sisi lazima tupendane.
Therefore, for us, we need to prove Of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni mshauri wa ajabu.
He is a wonderful counselor.
Jina la pili, Mungu mwenye nguvu.
Second name, the mighty, Almighty God.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Sababu ukisoma
Because if you read
kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi 7,
the book of Philippians, chapter 2, 6 to 7,
Biblia inasema yeye alikuwako tangu mwanzo,
the Bible says he was there before.
lakini akaona kukaa kama vile Mungu
Then he saw being like God is not something that he's gonna stick to it.
sio kitu cha kushikamana nacho, akajifanya kuwa mwanadamu.
And he made himself like a human being.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ina maana tangu kabla alikuwepo.
That means everlasting he was there.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu,
Jesus is God, the Almighty God.
na ndivyo walivyo ndani ya Yesu,
And that's the same for those who are in Jesus Christ.
wana nguvu.
They have power.
Ya kwanza, kuombea magonjwa.
First of all, they can pray for demons.
Walio ndani ya Yesu wanaombea magonjwa ya aina yote,
For those who are in Jesus Christ, they can pray for any type of sickness.
wanaombea mapepo ya aina yote.
They can pray and remove devils.
Na ndio maana mtu akigonjwa, watumishi wa Mungu
And that's why if somebody got sick, those God's, how they call them, like God's servants, they have the power to pray for him because they have that power to pray for him.
lazima waombee, kwa sababu tuna nguvu za kuombea wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata hiyo ugonjwa wa aina gani,
No matter what type of sickness that is, those who in God can pray for him, and God do.
watu wa Mungu wanaomba na Mungu anafanya, kwa sababu tuna ule uwezo ambao tulipewa na Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, akaumba vyote vinavyoonekana
Because we have that power, the power from God, the one who created the earth and the heaven, and that created those that can be seen and that cannot be seen.
na visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pili, tumepewa nguvu za kuhubiri Injili,
Second, we are given the power to preach the message of God.
na ndio maana Injili inahubiriwa ulimwengu mzima,
And that's why the gospel of God is spread worldwide.
kwa sababu tumepewa nguvu na Mungu za kuhubiri watu ambao wako njia mbaya,
Because we are given that power to preach people. For those who are like far away from the wish of God, to bring them toward God, for them to trust and believe in God.
kuwaleta kwa Yesu, wamwamini Yesu, kwa sababu kwa Yesu ndiko kuna raha.
Because to God, there is joyful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Usiogope.
Don't be afraid.
Mtu akikuuliza Yesu ni nani, sema ni mwana wa Mungu na ni Mungu,
If somebody asks you who is Jesus, say that is the Son of God and is God.
kwa sababu alikuwepo tangu mwanzo.
Because he was there before.
Na ndio maana Mungu akamwonyesha Isaya,
That's why God is shown Isaiah that the one who's going to be born is a God and a mighty God.
huyu atakayezaliwa ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo huyu Mungu tunayemwamini, ambaye tunashangilia leo, ambaye tunamfurahia leo,
Therefore, this God we are believing in, that we are rejoicing today, that we are rejoicing today,
ndiye Mungu anayeumba kila kitu.
this is the God who created everything.
Na ndio maana
That's why
tuna haki zote
we feel that much confidence
za kumfurahia
to rejoice and celebrate,
na kumshangilia, kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu.
because it's the God, the mighty God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo usiwe na woga wowote
Therefore, don't be afraid for nothing in your life,
katika maisha yako, kwa sababu Mungu alitabiri na watu wakaona
because God and the people have seen and they witnessed and the eyes,
na wakashuhudia na macho, na yeye akaja kweli.
and he came to live with us,
Sababu kuzaliwa kwake
because for his birth,
kulikuwa tofauti na wengine.
he was different than others.
Yeye alizaliwa na mtu kwanza ni bikira ambaye hajawahi kujamiana na mwanaume yoyote, lakini kwa miujiza ya Mungu ilionekana.
He was born with somebody being a virgin, somebody who never met a man. But for the miracle of God, that happened.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa ishara, kulikuwa kwa ishara ambapo kulishangaa ulimwengu mzima.
The birth of Jesus, it was wonderful. It was wonderful. And the world World was surprised
sababu ni kitu ambacho hakijawezekana,
because it's something that never happened before.
lakini kwa Mungu iliwezekana.
But to God, that happened.
Na alivyotenda miujiza,
And like he said, that miracle,
watu wakaamini kweli huyu ni Mungu.
and the people believed that that was God.
Kwa hiyo furahia kuzaliwa kwa Yesu,
Therefore, rejoice for the birth of Jesus, because he's God.
kwa sababu yeye ni Mungu, na sisi walio ndani yake
And for us who are living in him, it's a must
lazima tusimame kama wana wa Mungu.
to stand like the Son of Jesus.
Bwana atubariki.
Praise the
Amen.